Wa kukata na shoka ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utaikutanisha timu ya soka ya Kaizer Chiefs kutokea South Africa dhidi ya timu ya soka ya Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, na mchezo huu utakuwa ni kile kinyang'anyiro cha kusaka tiketi ya kucheza hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu michezo hiyo tunaona itapigwa mwezi huu, yani wiki moja mbeleni, na tunashuhudia Simba watakuwa ugenini katika mchezo wa kwanza dhidi ya Kaizer Chiefs, yani tarehe 14 ama 15 mwezi Mei mwaka 2021 katika uwanja wa Johannesburg FNB kule nchini South Africa. Lakini fahamu mchezo wa marudiano utakuwa ni Mei 21 ama Mei 22 2021, Simba wakiwa wenyeji wa mchezo huo katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Sasa kuelekea katika mechi hiyo, tunaona kila timu ina vikosi vizuri, ndio maana zimeweza kutinga hatua ya robo fainali, yani timu nane bora. Basi timu hizi Kaizer Chiefs na Simba Sports Club zimeweza kufika. Kwa upande mwingine, rekodi za Simba na Kaizer Chiefs, rekodi za Simba zinasoma vizuri kwa sababu Simba yeye hatua ya robo fainali ameweza kuingia mara tatu, huku Kaizer Chiefs yeye ikiwa ni mara yake ya kwanza kuingia hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, Kaizer Chiefs wameweza kushiriki hatua ya makundi kwa mara ya kwanza katika historia ya timu hiyo kuanzishwa, huku Simba wao wakishiriki Simba wameshiriki mara tatu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ukiachana hiyo basi kikosi cha Simba Sports Club kishai kufika hatua ya nusu fainali, huku Kaizer Chiefs wao hawajawahi kufika hata nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Turudi katika story ambayo inatuweka mezani siku ya leo, ni kuhusiana na moja wa wachezaji machachari ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, na inavyosemekana kwamba mchezaji huyu ataweza kuukosa mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs kutokana na majeraha ambayo aliweza kuyapata katika mchezo ule wa ligi kuu nchini South Africa, ambapo ligi hiyo inakwenda kwa jina la DStv Premiership League. Lakini kwa upande mwingine mchezaji huyu ni mmoja wa wachezaji tegemeo ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, na ifahamike ni mmoja wa wachezaji ambao kwa sasa wanalipwa mkwanja mrefu ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs, na ifahamike huyu anapokea kiasi nyingi cha fedha kwa mwezi, na ukiangalia ni mchezaji ambaye anategemewa sana. Ifahamike mshahara ambao anaopokea ndani ya kikosi cha Kaizer Chiefs ni kiasi cha shilingi milioni 136 kwa mwezi. Nafahamu story inasema hivi, Simba sasa washindwe wenyewe, kama ni bahati basi mwaka huu wao, wakati Kaizer Chiefs wakijiandaa na mechi ya robo finali dhidi ya Simba Sports Club. Taarifa mbaya kwa wasauzi hao ni kwamba huenda wakamkosa mchezaji wao ghali zaidi Mzimbabwe kama Billiat kutokana na kuvunjika mguu, na huenda akakaa nje kwa dimba hadi mwishoni mwa msimu huu. Iko hivi, Billiat aliumia wakati wa mechi dhidi ya klabu yake ya zamani ya Mamelodi, kwa sababu mchezaji huyu aishaye kuitumia klabu ya soka ya Mamelodi kwa kipindi cha miaka mitano, yani msimu wa mwaka 2013 mpaka 2018 aliweza kuitumikia klabu ya soka ya Mamelodi, na mchezo huo ulifanyika Jumapili na Kaizer Chiefs waliweza kuibuka na ushindi wa goli 4-1. Lakini kwa upande wa mchezaji Billiat huyu aliweza kutolewa katika kipindi cha kwanza tu baada ya kuumia na alitolewa na Machela. Inafahamika kwamba Mzimbabwe huyu taarifa kutoka kocha mkuu wa klabu hiyo Gavin Hunt na wakala wa mchezaji huyo zimetofautiana. Wakati kocha akisema nyota huyo huenda akakaa nje kwa wiki 3 ama 4, wakala wake mchezaji huyo amesema Billiat aliumia kwenye mguu ule ule aliyovunjika awali na jeraha lake ni huenda likawa kubwa msimu huu kwake ukamalizika bila kucheza mechi yoyote. Na taarifa hizi zimeweza kuripotiwa na gazeti la Sowetan linalopatikana kule nchini Afrika Kusini. Lakini kwa upande mwingine fahamu tayari kikosi cha Kaizer Chiefs kimeweza kucheza michezo miwili na mchezaji kama Billiat hakwepo uwanjani. Kwa hiyo mchezaji kama Billiat huyu mechi zote hizo mbili alizozikosa, basi kwa upande wa Kaizer Chiefs imeweza kupoteza mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Kwa hiyo hii huenda ikawa ni fursa kwa Simba Sports Club kufanya vizuri katika mchezo huo, kwa sababu tunaangalia hata vilabu vingi duniani, mfano Barcelona akikosekana Messi basi timu inayumba. Turudi katika kikosi cha Simba pale kwa sasa tunaona muhimili mkubwa unashikiliwa na mchezaji kama Clatous Chama, Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo kwa upande mwingine pengo la mchezaji linaweza likaonekana ndani ya uwanja. Kwa hiyo kwa upande mwingine hili ni pigo zito kwa Kaizer Chiefs, lakini ni furaha kwa wanamsimbazi na Watanzania wote. Basi baada ya kusikia hivyo, embu dondosha Maoni yako kwa upande wako hapo chini, unaongelea vipi mchezo wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs? Na tunaona kwa upande mwingine Simba ya msimu huu inatisha sana, na kama Simba wakifanikiwa kufunga Kaizer Chiefs basi ataweza kufuzu hatua ya nusu fainali, na akifuzu nusu fainali atakutana na mshindi kati ya Wydad Casablanca na timu ya soka ya CR Belouizdad. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi mchezo huu? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.